I know him na najua kwamba labda kuna muda anafanya hivi vitu kwa sababu he has to express labda fashion in this way na nini, and yeye ni mtu wa kujiexpress.
Yeah.
Kwa hiyo watu watajudge na nini whatever, I'm not gonna be the one to judge him.
Safi.
I'm gonna be his safe place.
Of course.
Phina thanked God for the support their relationship has received. She said there are many couples in the world, but having people genuinely support and celebrate your relationship is a blessing, so she doesn't take it for granted.
Tunashukuru Mungu kwamba tumepata kibali kwa watu pia, kwa sababu unakuta there's so many couples, lakini unakuta watu wana okay, we see you,
Oh yeah.
Mm.
but like kukubalika kwa watu, watu kutusupport, yani from yani kuanzia yani very strongly you feel the support and the love.
Mm.
Hiyo kitu ni kibali, na tunashukuru Mungu kwamba sisi tunacho kutoka kwa Mungu mbele za watu.
Yeah.
Yeah.
Lakini ndio maana inakuwa rahisi kwetu sisi kuweza kufanya kazi kwa pamoja vile vile na kutengeneza lifestyle ambayo watu pia wanaipenda na kushare maisha yetu sisi na wao, wakapenda na wakaendelea kutusupport. Kwa hiyo it's been like that.
Is Phina growing her brand in Nigeria? Well, she said because of her relationship with Eni, Phina has found herself becoming more familiar with the Nigerian entertainment industry. She said the experience has introduced her to a new market, helped her building connections, and taught her a lot about how highly competitive the Nigerian entertainment scene operates.
Yeah, definitely. Na kusema kwamba walikuwa ni wengi kweli walikuwa hawajui kama I'm an artist in East Africa, I'm established, I have songs, I have a catalog, I have fans in East Africa who support me.
Yeah. Yeah.
Walikuwa hawajui obviously, kwa sababu unajua Africa is big na wao pia
Very, very.
Yeah.
industry yao ni very competitive, alafu wako very focused nayo. So mimi nilivyoingia kule, nilivyokuwa introduced kwa namna ile, ndo wakaanza ku feed in kwenye lifestyle, and then wakakuja kugundua kumbe, oh, she has potential, oh, she can sing.
Mm. Kumbe ni mtu mbadi. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni process ambayo lazima waruhusu watu wapitie, lakini vile vile mimi as a solo artist napata nafasi ya kujifunza vitu vingi sana nikienda kule, kwa sababu mziki tu kama mziki, tofauti na yenyewe kuwa passion, ni biashara, na wenzetu kibiashara wameshapiga matambo makubwa sana na wako kila sehemu.
Mm. Ah, so wale si noma.
Kwa hiyo exactly, so I'm taking the opportunity to learn na kutengeneza connections na kuingia swiftly, yani pole pole with the energy, with the knowledge ambayo ninaipata kutoka kule, kwa sababu there's so much to learn from their side.
Marekani ya Afrika. Mm. I like that swiftly. Yeah. Yeah. Yeah.
Phina also shares her experience in Paris with Eni. Phina says it wasn't her first time visiting the city, it was actually her second time. First time she went there with her friends, but this time was different because she went there with her lover, whom she defined him as someone special.
First time ilikuwa like a solo trip now with just a few
No, yeah.
You know, you know.
friends. Paris is a city of love. Like it's, yani you feel that ukifika pale, na ukiwa single venyewe you feel it ukifika pale.
Yeah. Yeah.
Naelewa.
Kwa sababu yani ya CV yake. CV yake ni kubwa na inajulikana kwamba ni mji wa mapenzi.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nasema hata mara ya kwanza ilikuwa tofauti kwa sababu ilikuwa tu ni mimi na marafiki zangu, lakini this time around tume experience tofauti kwa sababu ya tumematch na CV
Ukaenda na mpenzi.
Yeah.
Si ndio?
ya mji.
Si ndio?
Yeah, so it was amazing.
Are there any plans for marriage? Phina responded with inshallah, saying that if marriage is meant to happen, it will happen. Ultimately, she believes God knows best.
Definitely inshallah.
Inshallah.
Ehe, lakini pia kama lengo sio kufika huko, unafanya nini sasa?
Then why are you here?
Tuseme inshallah, na so far so good,
Wakina Alejandro.
Yeah.
Yeah.
na Mungu ni mwema.
Yeah.
Asana. Mungu, Mungu ni
Ah man, I can't wait, man. Yeah, I can't wait.
Okay, apart from her relationship, Phina also introduced her new song titled Salad. She clarified that the song isn't necessarily based on her personal experience, but rather reflects situations many people go through in their love relationships.
It wasn't really about me in any general. Ilikuwa tu ni general concept ya experiences za watu ambao wanapitia kwenye mapenzi.
Yeah.
It was a funny concept, lakini inatokea.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona, kwa nini tu watu wasipate mtetezi?
Ngoja ni address.
Watu wapate tu mtetezi. Maneno sio mengi, wapiga dedication ile pale.
Bas.
Ndio.
Inapendeza kweli kweli.
Salad.
Oh yeah.
Kwa kama kuna vishandu huko vinyakunyaku vinafuatilia huyo huyo mtu wako mmoja, usipigane nao sana, waombe wakuachie.
Now, finally, she had a message to her fans. Before wrapping up, Phina thanked everyone who continued to support her music, especially her collaboration with Eni Nakuamini and her latest release, Salad.
Thank you so much for having me. Kabla sijawatambulishia ngoma yangu ya Salad, kuna ngoma fulani nataka niwashukuru mashabiki zangu kwa kuisupport sana na kuamini, ambao nimeimba mimi na Enioluwa.
Okay. Yeah.
Mpenzi wangu.
Gonge sasa.
Usigonge msikiki. Nani?
Mayogana.
Okay. Clock it.
Yeah. Kwa hiyo Nakuamini imetoka na ni nyimbo ambayo tumeimba kwa sababu ya long distance relationship na nini, vitu tulikuwa tunapitia pale na sasa hivi. Kwa hiyo kuna watu wengi wameweza kurelate nayo kwa sababu ya hiyo distance na nini. Kwa hiyo it was a very emotional song, still is, na ilikuwa ni story ya kweli kabisa ya kwetu.
Okay.
Lakini pia tumetoa I Do, I Do inshallah, I Do, I do inshallah.
Yeah, that's a beautiful one. You do? Yeah, nice.
And that's a breakdown of the interview Phina did with Crown Media. There are other interviews she did with different media. I'm going through it, and I've gone through them, by the way. I've gone through them. There are a couple questions that are repetitive, you know, media in Tanzania. But I'll pick unique questions and I'll deliver here. I thank you for always being here. Thank you for always supporting me. Thank you for always subscribing here. I love you, and I'll see you on the next one.